Utangulizi. Hii topic ina maana gani na ina faida gani? Faida ya mada hii ya kujielewa wewe ni nani katika nyumba ya Mungu ama katika mwili wa Yesu Kristo. Mada hii inakusaidia mambo kadhaa ambayo nitakueleza. La kwanza, ukijua wewe ni nani, hutakaa kana kwamba hujielewi wewe ni wa nani. Tarudia hiyo statement, manake lugha zingine ni kama zinachanganya. Ukijua wewe ni nani, utajielewa wewe ni wa nani. Kunasaidia mtu asikae bure. Kuna kuokoka na mtu akaukulia wokovu, na kwa sababu hajui yeye ni nani, anaishi tu, na kule kuishi tu shida yake ni nini? Namba 3, kule kuishi tu kuna kufanya you don't channel yourselves with the blessings. Kama wewe hutafanya kazi ya Mungu, kama wewe hutajielewa wewe ni nani, itakuwa vigumu sana kuchannel baraka zako. Haya, sasa hizi statement zangu naweza kufikiria kuandika ama uziache. Mimi ninaongea tu kidogo na wewe. Hapa nimesema you are born to be. Hiyo ni backup kwa mtu yeyote ambaye he has to discover who he is, ni ajue kwamba you are born to be or to become. Discover your life purpose. Hizo ni backups. Tambua makusudi ya maisha yako. Mwanadamu ni yule amezaliwa. Ushatamka hii mara nyingine, sawa, lakini hebu ipokee na uisikilize kama utangulizi katika washa hii. Mwanadamu hakuzaliwa kulala kushinda, kulala kushinda, kuamka, kulala kushinda, kuamka, kulala kushinda. Hayo maisha yanatatiza. 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, walala, waamka, washinda, walala, waamka. Fanya kitu historically, jiengage katika kitu, katika jambo likuletee matunda, liingia katika historia. La, mtu anaogopa. You must discover your life has a purpose, has a reason. Kwa neno lingine, meaning you are serving God to fulfill a certain purpose. Yaani unamtumikia Mungu kutimiza kusudi fulani. Hebu washa hii ikakugeuze, ikakubadilishe, angalau kufikia umri wako na jinsi Mungu atakavyokusongeza mbele, au hata na wewe ukawa unahesabu ni watu wangapi watu walikuja kwa Yesu wakasaidika maisha yao ya kiroho, ni watu wangapi walisaidika kifedha kupitia kukuangalia wewe na kukuona ukawasaidia kiushauri, ni watu wangapi walisaidia jamii zao kiulezi. That's serving a purpose. Huwezi kuishi maisha tu hivi ambayo hayana. Na maisha haya huwa yanaanza ujanani. Na mambo ya msingi hapa. Waefeso 4:1. Waefeso 4:1. Na mambo ya msingi.
Tuwekee Waefeso 4:1.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine na walimu.
Yes, sasa rudia tena kidogo, twende taratibu. Paulo anawaambia Waefeso. Aha.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Anawasihi. Yes.
mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Mwenende
Kama inavyostahili
kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
wito wenu mlioitiwa. Amen.
Wewe na mimi kuna jinsi tunavyostahili kuenenda katika wito.
Amen.
Huu ndio msingi wa kutanguliza baada ya wewe kutambua wewe ni nani.
Amen.
Kama umetambua wewe ni mwalimu, kama umetambua wewe ni nabii, kama umetambua wewe ni mwimbaji, kama umetambua wewe ni mwombezi, kama umetambua wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, umetambua unazo karama za masaidiano, kuna utangulizi ambao unatakikana ukae ndani yako. Narudia, this is the foundation of the whole seminar.
Amen.
Ndiyo nimejua ama nitajua mimi ni mwalimu, nitajua mimi ni mwinjilisti, nitajua mimi ni kiongozi. Nikiongea na wamama na vijana na wamama wenzangu, nikiongea na wababa wenzangu, wananisikiliza. Mimi huwa Mungu amenipatia neema ya utatuzi. Mungu amenipatia neema ya uimbaji. Nikisimama nikiimba wimbo, watu wanakamatika mioyo yao. Sawa. Sasa kabla hujajua hayo, maandalizi ni haya. Rudia tena hiyo pointi ya kwanza.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Mimi niliye mfungwa katika Bwana na wasihi, halazimishi, anatusihi, anakusihi wewe, ananisihi mimi, anakusihi wewe Asha, ananisihi mimi, Ayubu Musyoka Wanzui, Reverend, whatever, whatever, whatever. Anakusihi, anakusihi wewe baba wewe. Kuna jinsi inavyostahili. Anakusihi wewe mwalimu, Baba Jadon, anakusihi wewe mchungaji, anakusihi, anakusihi nini?
mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Kwa hivyo kuna jinsi ya kuenenda isivyostahili. This is the foundation. Mpaka Reverend Wailongo yale yote atakayoyafundisha na kuhubiri, this is the foundation. Kuna jinsi unaweza kuwa kiongozi lakini ikawa ufanye jinsi inavyostahili, ueneni jinsi inavyostahili.
Amen. Amen. Amen.
You are not leading the way you are supposed to do.
Amen.
Your walk is not deserving.
Amen.
Inasemaje Kiingereza?
That your walk worthy of vocation.
Your walk should be worthy
Of the vocation
of the vocation.
wherewith you are called.
Aha.
Wherewith you are called.
Where with, this is King James Version.
With you are called.
Wherewith you are called.
You are called.
Yes. You must be called somewhere. Kama mfano vananzize. Kama umeitiwa wito na wito wako ni wa hapa pembeni. Mtu aliye pembeni hapa si kama mtu aliye hapa. Mtu aliye hapa ana freedom ya kumove. Yule aliye pale hana freedom ya kumove. Kuonyesha mzee, kama umeitiwa wito kuwa mzee wa kanisa, administrator, you don't move anyhowly the way that you should be according to your call.
Amen. Amen.
But that is the foundation of the whole matter.
Amen.
Therefore, the prisoner of the Lord, I therefore, the prisoner of the Lord,
Hey. Yes. Kwanza yeye ni mfungwa ambafu zile. Yeye ni mfungwa. Hii barua anayaandika akiwa gerezani, si ndio? Ni mfungwa. Kwa hiyo anawaambia wao huko waelewe jinsi.
beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called.
Yes. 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 Where
Wherewith
with you are called.
called.
Yes. Wherewith you are called. Aha. Continue. Mbele.
Mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole.
Number one, mwenende kwa jinsi ya wito ulioitiwa. Number one. Number two, kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu, any leader here, mtakatifu wa Mungu yoyote hapa awe mnyenyekevu.
Amen.
Aha. Sioni mtu akiandika hiyo. Number 3, kwa upole. Kwa upole, upole wenu na ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Si mkeo, si wanao, watu wote. Majirani pia wajue wewe ni mpole. Watu mnaofanya kazi na wao wajue wewe ni mpole. Wewe umebeba kitu, umebeba utumishi. Masaa hayaturuhusu. Aha. Number 4, kwa uvumilivu. Maudhi yapo, utaudhiwa ndani ya uongozi, ndani katika hali yoyote ile, ndani ya tukiwa hapa, labda dada fulani atakuudhi pasipo yeye kujua kama amekuudhi. Wewe utamsamehe au utambeba. Ndugu fulani atakuudhi.
Amen. Amen.
Yeye si malaika, yeye si malaika, atakuudhi. Imeandikwa hivyo Karo. Maudhi mkivumilia kwa uvumilivu, si ndio?
Yes, uvumilivu. Mkichukuliana katika upendo.
Number 5, mkichukuliana. Sawa?
Yes.
Kuchukuliana means huyu mtu unamvumilia.
Na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Ana mofizedi. Aha. Tujitahidi sana kufanya nini? Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Hiyo ndio nataka sasa nisisitize. Ndio ushajua wewe ni nani ndani ya nyumba ya Mungu, ushajua, lakini la msingi ni hili: utangulie kujitahidi. Hiyo iandike ikiwa peke yake a different number. Jitahidi, jitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Ndabagasi. Kujitahidi. Paulo anasemaje? Anasemaje katika Waebrania? Is it Waebrania? Waebrania. Anasemaje katika Waebrania? Wanasema hawajui kitabu kile mwandishi ni nani? 12:14.
Nasemaje?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii.
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemuona Bwana.
Amen.
Turudi kule. Ujitahidi sana. Aha. Ukijitahidi sana kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani.
Amen. Mwili mmoja.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huku ni kifungo hiki. Amani ni kifungo.
Amen.
Amani ndicho kinanifunganisha mimi na wewe Baba Kulungi. The peace binds us. It's a cord. Tumefunganishwa na hiyo.
Amen.
Minus that, utumishi wetu ya doing nothing. Ama ni mwenza? This is the basic. Wewe ni mwalimu. Wewe ni kiongozi. Mimi ni mchungaji, mimi ni reverend, mwinjilisti uko pale. Baba Chengo yule anatandika kinanda na anaimba. Lakini sote hapa tumefunganishwa na kifungo. Amen.
Amen.
Kifungo cha amani.
Amen.
Na kama hatuhifadhi umoja wa roho, kama hatuhifadhi umoja wa roho, kuna kitu kimepungua. Bado endelea.
Mwili mmoja na roho mmoja,
Ehe. Mwili ni mmoja
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani.
cha amani.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja, roho ni moja. Sasa ngoja. Kwa hivyo tujitahidi sana kufanya nini? Tujitahidi sana kuhifadhi
Umoja.
umoja wa roho. Umoja wa roho tujitahidi sana.
Amen.
Aha. Sote hiyo ushapata. Ushapata hiyo. Good. Now, twende.
Verse 5. Bwana mmoja, imani moja, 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 ubatizo mmoja, mmoja, Mungu mmoja.
Bwana naye nani? Na imani nayo. Haya. Huo batizo pia ni mmoja jamani. Na hakuna mtu anabatizwa hivi. Rudia nyuma yangu. Mmoja anabatizwa kaa hivi. Kwa kuwa mimi so and so nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikaamini ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yangu na akaniokoa, nimekubali kubatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu mwingine anashikwa hivi. Mimi Ayubu Musyoka Nzui, kwa sababu nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeamini kubatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu katika maji mengi. Du, ubatizo Baba ni mmoja. Hakuna anayebatizwa jubulu hivi na mwingine anabatizwa chalichali. Tunabatizwa sote chalichali wa.
Amen.
Uwe muoga humuoga, mpaka uhakikishe hatukuoni tena uso wako umeingia kwa maji tu. Haya, kuna maji si yetu haya. Roho wa Bwana huwa anakusaidia. Batizo ni mu. This is before we start working. Kabla hatujaingia, kila mtu yuko busy. Huyu anapiga chombo, huyu anaimba, huyu ana moderate, huyu ana solo, yule ni usher. Kwanza, are we together?
Amen. Amen.
Ama kuna mmoja anasema mimi ni wa Pastor Benjamin. Let's left that. Hata nimeona nije kwako maana wewe huwa unanielewa zaidi.
Huwa unanielewa zaidi. Unajua baba huwa unanielewa zaidi. Mtumishi wa Bwana. Nakwambia leo ni kama sina rafiki. Lakini mtanipigia simu. Mtanipigia simu wenyewe. Unapoona mtu anakuambia wewe huwa unanielewa zaidi, ni statement yeye amefanya. Leo sina rafiki, lakini nakupeleka mahali kabla uende nyumbani. Nakufundisha kwanza alafu nikupeleke nyumbani. Ni vigumu sana watu kuelewa. Unajua siku hizi mtumishi, acha nikwambie kitu. Hapo huwa mtu kama huyu anajua mengi sana ya kuambia mtumishi. Huwa anajua mengi sana ya kuambia nani? Kuambia mtumishi. Huwa amestadi sana. Lakini pamoja na hayo, ubatizo ni
Mmoja.
wa Roho ni mmoja, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wa maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Malaika Gabriel.
Na hapana.
Malaika Gabriel hapo hatajwi hapo. Hapo kwa utatu Malaika Gabriel hayupo hapo. Uende Amerika, uende South Africa, uende Uganda, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Mtakatifu. Uganda hawasemi mtaka vitu, Tanzania hawasemi mtaka vitu, na Kenya mtakatifu. Nenda Uganda ni mtakatifu. Nenda Tanzania mtakatifu. Njoo hapa mtakatifu. Nenda South Africa mtakatifu.
Amen. Amen.
Kuna haleluya ya Kenya na haleluya ya Rwanda. Haleluya ni moja na amen ni ngapi?
Ni moja. Ni moja. Amen.
Watu wa Mungu, tukijua hayo, Mungu hakosi kutubariki. Mungu hakosi kutubariki.
Amen.
Tutasifu, utaona Mungu. Tutaabudu, mtu atapona.
Amen.
Mtaenda kwa ushirika wa kina mama, ushirika wa HBC, unakuta vitu vile vinatendeka kule ni vitu vya ajabu sana, maana Mungu ni Mungu, yupo, Roho wa Mungu yupo, anatembea, hakwaziki.
Amen.
Isikie amen kidogo.
Amen.
Aha. Haya, twende.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Ehe. Yes. Aha.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Sasa andika hiyo. Kuna neema ya kila mmoja. And this is where we might differ. And that is where the diversity is. Neema yangu ni tofauti na ya Pastor Benjamin. Neema yangu ni tofauti na ya Pastor Kinu. Neema ya Pastor Kinu ni tofauti na yangu. Neema yake ni tofauti na ya Pastor Vincent. Neema ya huyu baba Kululu ni tofauti na ya baba Shaila. Ya baba Shaila ni tofauti na ya Msili. Different. Mami wewe una yako tofauti. Tofauti kabisa. Ndio maana kina Esther wakisimama hapa, yeye akianza kuimba ana neema yake. Different, different. Name it. Name it. Where's Mama Jena there? Akisimama hapa akiongea vitu vile anaongea na ushuhuda ule anaotoa, hiyo ni neema yake.
Amen.
Huyu mama Masi ana neema yake huyu. Mami una neema yako. Ni mkimya pale, lakini naye ana neema yake. Ukimpa nafasi katika maeneo yake, once akijua yeye ameitiwa nini ndani ya nyumba ya Mungu, neema aliyopewa different, na atakuwa baraka kwako.
Amen.
What is the conclusion? Hakuna mtu aliye better than the other one in the church.
Amen.
Sote sisi ni neema tumepewa tofauti tofauti.
Amen.
Bora tupeane nafasi na tupokeane.
Amen.
Lugha sieleweke kwa jina la Bwana hii.
Amen.
Tabidi niruke.
First Timothy, my favorite, chapter 4 verse 14. Itabidi niruke niende huko.
First Timothy.
Paulo anamwambiaje Timotheo?
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Sasa usiache, endelea.
Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako.
Ngoja kidogo. Tuko hapo? Soma Waefeso 1:3. Alafu rudie hiyo Waefeso 4 4 7 mpaka 14. Kuna sababu kuanzia 7 mpaka 14. Waefeso 1:3, then Ephesians 4 7 to 14. Taratibu.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Underline that. Aliyetubariki na baraka zote za rohoni. Sawa?
Yes.
Aha. Kule tumeambiwaje kule?
Usiache.
Kule tumeambiwa usiache. Kule tulikuwa tumeambiwa katika neema huyu Roho amepeana karama tofauti kwa neema tofauti. Ni Roho huyu. Hakikisha hapo umeshikanisha vizuri. Kule kule tulikuwa Efeso 4:1.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika,
No, mbele mbele kidogo kule anaongea juu ya neema.
lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Sasa Yesu ndiye aliyepima. Please, I want you to write your notes very well. Nataka nikusaidie.
Amen.
Write your notes very well, zitakusaidia.
Amen.
Ndio kesho watu waache kufanya makosa mengi ambayo hujui makosa haya yanatoka wapi.
Amen. Amen.
Yanatoka kwa ajili ya watu kutofundishwa.
Amen.
Roho ndiye anayetoa nini? Kipimo.
Amen.
Sorry, statement vizuri. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo.
Amen.
Kipawa cha Kristo. Neema kila mmoja amepewa.
Amepewa.
Hapa kuna hatua za utumishi. Kuna hatua ya kwanza mpaka ya nne nitakupa. After you discover who you are in the house of God, elewa neema ile Mungu amekupa.
Amen.
Kama unaandika, you have discovered. Understand the grace that God has given you.
Amen.
Go by the grace. Usijidharau, nenda kwa hiyo neema, kaa ndani ya hiyo neema.
Amen. Amen.
Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Hapo ndipo tumesoma Waefeso 3:1. Moja ni 3:1 ama ni 1:3? 1:3. Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni
Amen.
Amen.
katika neema ya Kristo. Tambua hiyo, nena na hiyo, songa na hiyo, usiache kuichochea hiyo karama iliyo ndani mwako ambayo uliipokea aidha kwa neno la unabii, amen, ama katika hali ya kusearch, katika hali ya ukaribu wako na Mungu na Roho Mtakatifu akakudokezea wewe ni mtu wa namna gani, wewe ni mtu wa jinsi gani ndani ya nyumba yake, akakudokezea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Baada ya kudokezewa, baada ya kufunuliwa, baada ya unabii kutoka, ukaambiwa wewe ni nani. Amen.
Amen.
Sasa usiache, usiache.
Amen. Amen.
Hata watu wakikufanya nini, usiache.
Amen.
Hata watu wakasema unajifanya, usiache.
Amen.
Watu wakasema wewe ni kibelebele, usiache.
Amen.
Amen.
Na mtu anasikia hapo?
Amen.
Usiache.
Amen.
Na ili usiache ni kwa nini usiache? Usiache.
Amen. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Nawe ujizoeze kupata uteuwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini uteuwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na yule utakaokuwa kuwepo baadaye.
Yes.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Mungu hayo uyaagize na kuyafundisha. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio.
Anatiwa moyo. Paulo anamtia moyo. Mtu yoyote asiudharau ujana. Mtu yoyote asiudharau. Mimi na wewe pia usiudharau. Lakini ndani ya kanisa la leo watu wanaanza kujidharau wao wenyewe. Sisi hatuja kudharau, lakini wewe mwenyewe unajidharau. Ashindwe pepo mchafu.
Amen.
Nasema ashindwe pepo mchafu.
Amen.
Nasema ashindwe pepo mchafu. Kila mmoja asema ashindwe pepo mchafu.
Amen. Shinde pepo mchafu.
Sema shindwe pepo mchafu.
Shinde pepo mchafu.
Sitajidharau kuanzia leo. Wengine mnasema polepole na uoga. Sema sitajidharau kuanzia leo.
Sitajidharau kuanzia leo.
And my life will never ever be the same again.
And my life will never, ever be the same again.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Nakupeleka mahali. Maana nyinyi hamna habari.
Amen.
Hamna habari, mtapata habari.
Amen.
Kama umenifollow vizuri, na mahali nakupeleka. Ndio uelewe how I came to be blessed. Twende, nisiwe na haraka.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio.
Yeah, uwe kielelezo.
Katika
Uwe nini?
kielelezo.
Uwe kielelezo. Wote ni utumishi huu.
Amen. Kwa usemi na mwenendo.
Ehe, kwa usemi na mwenendo ule wa wito wetu ndio tulitangulia.
Na mwenendo. Amen. Yes.
Aha.
Na katika upendo na imani na usafi.
Kule kule, ehe, twende.
Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Yes.
Usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Yes. Yes.
Uyatafakari hayo.
Uyatafakari hayo.
Amen. Ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Ukae katika hayo. Basi hapo.
Amen.
Sasa hebu kidogo. Nimeona niruke, nitarudi Waefeso. Hiyo ni ulikuwa unasoma Waefeso? Ulikuwa unasoma Timothy? Aha. Ulianza 7, lakini nilikuwa nimesema usome Waefeso 4:7 mpaka 14, si ndio?
Yeah.
Haya, wacha niende mbele nije juu. God's steps of service. Andika God's steps of service. Hatua za Mungu za utumishi wa kiungu. Hatua za utumishi wa kiungu. Kuna hatua za utumishi. Utumishi hauji hivi hivi. Hata kama ni usher, hata kama ni hospitality, hata kama ni media,
Amen.
hata kama ni praise and worship.
Amen.
Kuna hatua za utumishi.
Amen.
Number 1, discover either through God's revelation or through prophecy. Discover either through God's revelation, yani Mungu amekufunulia, or through prophecy. Hiyo ni hatua ya kwanza hiyo. Na hizi za prophecy si nyingi. Nyingi ni zile mtu anaomba, anafunga na anasikia msukumo wa kufanya kazi fulani.
Amen.
Nafurahi kuona Ushers kule, mami kule ameongezeka kule. It's good. Number two, when you discover you are commissioned by hands be laid upon you, you are commissioned by a servant of God who is anointed above you. Unakuwa commissioned na mtumishi ambaye kwa neema ya Mungu, Mungu amempatia upako juu yako na yuko answerable na maisha yako, anakucommission kwa hiyo huduma. Hiyo ni step ya pili,
Amen.
anakucommission. And that's what we do here.
Amen.
Lakini tunapofanya hivyo, mpaka uenenda katika wito, mpaka uwe mnyenyekevu, mpaka uwe mpole, mpaka uwe mvumilivu, mpaka uwe mwenye upendo.
Amen. Amen.
Yes, those are the things.
Amen.
Minus those things. Pole. Mpaka tuseme there is a problem here. Number three. Number three, hapa nagusia na nitakuja baadaye, nitarudi juu. Kuna utakaso. Hapa nimesema kuna utakaso na utengaji, kutengwa kwa heshima ya kiungu. Nitakuja kwa hiyo nikufundishe in details. Ndio nimesema, je, siku ya leo itatosha peke yake? Maana nataka tumalize sasa. Kuna utakaso huo mtu, neno kutakaswa na kutengwa almost the same, lakini nikiingia in details utatofautisha utakaso ni nini na kutengwa ni nini. Baada ya kudiscover, baada ya kuwa commissioned, kuna maisha ya kuishi.
Amen.
Kuna maisha ya kuishi on daily basis. 2 Timothy chapter 2 verse 21 anzia 20 inasemaje?
Basi katika nyumba kubwa,
Niko kweli? Sawa, sawa, gusia ya hiyo. Niko katika nyumba kubwa. Kuna ile nataka, tutakuja kwa hiyo baadaye, lakini kuna ile nataka wewe, tunaanzia hapo, niende kwa ile nataka hapo, alafu tutarudi hapo baadaye. Endelea. Basi katika nyumba kubwa hiyo hiyo, you are right, daughter.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Kama mtu amejitakasa na akajitenga na hawa, if one has soma, kama mtu amejitenga, amejitakasa na akajitenga na hao, atakuwa
atakuwa chombo cha kupata heshima.
chombo cha kupata heshima. These are levels.
Amen.
Hizi ni levels za utakaso na utumishi.
Amen.
Amen.
Nimesema nitakuwa soma.
Verse 21, if a man therefore purge himself
Punch. Punch, punch, punch.
from this, he shall be a vessel to honor, sanctified and made for the master's use and prepared to every good work.
Yes. Mregeshe microphone. If you are punch yourself from them, toka kwa wale,
Amen.
Huyu ni mtu aliyetambua, amediscover.
Amen.
Kwa hivyo maisha ya huyu mtu yako tofauti. Hebu soma Karo. Mtu atakaye,
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa
kwa hivyo utakaso huu ni wa kujitenga. Umejikana. Kujitakasa ni kujikana.
Amen.
Amen.
Kujitakasa, utakaso wa maji. Neno la Mungu ni maji. Neno la Mungu hili likikaa, Colossians 3:16 inasema neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi. Meaning likikaa kadri neno la sikiliza na uniangalie. Neno la Mungu linapoingia ndani mwako zaidi, amen, linaondoa kisichostahili.
Amen. Amen.
Neno linaweka kile kinachostahili.
Amen.
Wewe kama mtumishi, amen, uheshimike, utumike kama chombo, uheshimike kwa kila kazi njema.
Amen. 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 Amen.
Tarudia. Pastor Benjamin, nimeona wachungaji tuko wengi, watumishi ni wengi, wachungaji ni wengi, waimbaji ni wengi, lakini wengine wamepewa heshima zaidi kwa sababu ya maisha yao. Levels. I thank God for Philip, Bwana Frida. Nimempigia simu tukaongea kitu. Kafurahi. Siwezi kuongea hapa mbele. Pastor Benjamin, watu wanajua maisha ya watu. Maisha yako yanajulikana. Maisha yangu yanajulikana. Karo, people know your life. Mami, people know your life. Wale wamefanya kazi nao. They know. They know. Wale customers wanajua hii cyber mwenyewe yukoje, hapendi nini na yukoje. Wanajua. Hebu rudia hiyo niongelee vizuri. Maana hapa ndio penye maneno matamu hapa.
Basi ikiwa mtu amejitakasa.
Mtu anayejitakasa, neno limemjaa. Amen. Kuna utakaso unaotakaswa na neno, na kuna utakaso huu wa neno ni wa ndani, hugeuza tabia na nyendo. Amen. Maana unaishi kulingana na neno, na kuna ule utakaso ambao unadili na dhamira ya mtu. Bwana, kama kuna jambo lolote ndani mwangu ambalo halifai, liondoe. Hiyo unatetea dhamira yako, si kwamba unajilaumu. Lakini unatanguliza. Ni ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu. Na unapotumia process hizi zote hizi, amen, kadiri unavyo approach Mungu katika njia hii, na neno la Mungu limekaa ndani mwako kwa wingi, likaondoa vitu vile ambavyo havistahili, unaishi kwa neno, amen, maisha yako yanakuwa ni maisha, ndio mtumishi, ndio mama, ndio kiongozi, lakini unaheshimika.
Amen.
Hata Mungu mwenyewe akikuangalia anasemaje? Atakaye
Jitakasa kwa kujitenga na hao,
jitakasa na kujitenga na hao, umetenga, atakuwa chombo.
atakuwa chombo
Sasa unaanza kuwa chombo cha kupata heshima.
kupata heshima.
Amen.
Kwa sababu tumeshikana hapo, cha kupata nini?
Amen.
Heshima.
Heshima. Heshima haipiganiwi.
Amen.
Heshima ni lifestyle kwanza, yaanza na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Lifestyle, ukitembea kwa lifestyle sawa, heshima inakuja automatic. Mimi nimeona na my life.
Amen. Amen.
You don't come, mbona hamna heshima nyinyi? Hamni heshima. Wewe kaa jinsi maisha ya neno yanavyosema. Amen.
Amen.
Mungu atakutumia wewe uwe chombo cha heshima.
Heshima.
Kilichosafishwa.
Kilichosafishwa, yeye ndiye husafisha na anasafisha na neno lake.
Amen. Amen.
Lakini mpaka upende kusafishwa, maana usipolisoma lile neno halitakusafisha.
Amen. Amen. Kimfaacho Bwana. Kilichosafishwa kimfaacho Bwana.
Kilichosafishwa kimfaacho Bwana.
Bwana. Amen.
Amen.
Mtumishi unaanza huko.
Amen.
Are we together?
Steps, si ndio? Turudi kule nimalize. Turudi 4 kule kule Waefeso hii. This is wonderful. This is wonderful. Sasa nilikuwa nije hivi. Nilikuwa nije niwaonyeshe. Wacha nimalize na kuinuliwa. Kesho kama ni mimi nitaanza na Waefeso 4. Turudi 1 Timothy 4:14. Hebu sasa nikutie moyo na hii. But you have a choice. Wewe mwenyewe you have a choice tonight. Hapa hakuna mtu kulazimishwa. Yule atakosa hii, yule atakuja. Labda ataangalia kwa mtandao. Na yule anayesikiliza.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako
Usiache kuitumia ile karama iliyo ndani mwako.
uliopewa kwa unabii.
Now, hapo twende taratibu. Angalia mbele. After you have discovered who you are, baada ya wewe umetambua mimi ni nani na ukawa commissioned, sasa usiogope. Endelea, niliendelea kukaa katika kujitenga na kusafishwa na Bwana. Mama mmoja ni marehemu sasa akaniambia, why can't you join the Mombasa Pastors Fellowship? I joined them. Kila mtu kuna njia yake ambayo Mungu, kuna njia ya Mungu ambayo huwa anatumia kumuinua yule mtu. As long as you are ready. Wale mlioko nyuma sikilizeni kimakini sana. Usiache. The word here, the key word here is usiache. Na kuacha kuna aina nyingi. Kuna mtu kujiwekea vikwazo mwenyewe, watanielewaje? Watanionaje? Hakuna ambaye Mungu aliweka kitu ndani mwake na akawa commissioned ama akawa bado hajakuwa commissioned, amejua yeye ni nani ndani ya nyumba ya Mungu, lakini hataki kujitokeza. Hii ni baria kubwa sana kwa wengi. Mimi sikujiwekea baria. Nilikubali kidogo, walipoona yes, nikawa chairman wa West Zone, nikawa chairman 2 years, nikaenda nikawa assistant secretary 2 years kwa main, nikawa secretary 4 years. Sikiliza, shida nyingi ya watakatifu, hata wale wanaoniangalia kwenye mtandao hapa, shida ni watu kujifunga funga wenyewe. Mungu anataka kukubariki na baraka za rohoni. Mungu anataka kukuinua zaidi. Maana baraka hata za kwako nyumbani, za mashamba, za ng'ombe, za mishahara mikubwa, za kibiashara, zinaanza katika utumishi, na mpaka ujue kubalance zote mbili. You balance. Must balance. Failure to which utakuta kiroho chako kiko chini. Nitarudia hiyo statement. Watu wa Mungu nisikizeni. Have a new beginning. Have a new beginning. Have a new beginning. And your life is changing in Jesus' name. Your life is changing in Jesus' name. Your life is changing in Jesus' name. Unaona mtu nakwambia, walking from Rangers Estate Shamakon behind to Changamwe stage. You are at Juakali. You walk to Social Hall Tudor. You walk again to police station to board a matatu. You drop again at Changamwe stage. You walk again to near behind Shamakon. Unless una kiu and unless wewe si mtu wa kuacha. Kuna msukumo ndani yako, na huo msukumo ndio umeendelea ukaendelea ukaendelea mpaka mtu huyu akawa vile. Leo inaheshimika. Heshima sio ya lazima. Mimi ndio mshauri. Nashukuru Mungu, mimi ndio mshauri. Huyu mchungaji wenu ukiwa mwembamba mwembamba hivi. Kwa mwembamba. Mimi sina mwili mkubwa. Mwili wangu ni huu mwembamba. Huo ukubwa niliutamani, lakini niliona kumbe uliniletea shida. Hata siutaki tena.
Uliniletea shida sana. Mwenyewe naamka nafanya practice. Fanya practice sawa sawa, moyo wangu wapiga mbio, enda mbio sana. Najua ndio. Kutoka hapo niko fresh. Kumbe mwili huu nimeuzoesha hivi, sasa watabiri. Dawa situmii tena.
Amen.
Nienda taratibu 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 taratibu. Lakini nitarudia zingine. Nasikiza Roho anasema nini. Roho anasema nini? Nikaprove, yani nilisikia bomu. Pale daktari akiniambia usipofanya hivi na hivi, hii na hii na hii itakuja. Nikaulizwa, hey, you are a father. Bla bla bla. Hiyo sitaki kuongea sasa. Isi history nitaizungumza siku nyingine. Nishawaeleza, tuiache. Turudi hapa. Watu wengi wamejikosea kwa kuacha. Hawataki kujitokeza vizuri. Na hiyo ndio shida kubwa hata kwa secular life. Na nikasema nahitaji balance. Usilemee kwa pesa ukasahau kiroho. Usikae kiroho, kiroho, kiroho ukashindwa. Nyumba huwa inalipwa, watu wanahitaji kula mkate na watu huwa wanaoga na wakaosha hizi nguo na omo.
Amen.
Hakuna siku utakuwa kiroho sana ukose kufua nguo. Maana hata huyo mtu ukimhubiria injili na watu kama jasho na wananuka jasho, sasa hizi atasikia ni comfortable. Hata ukaimba vipi hapa na majasho yakatoka na natoa harufu zingine, ukikaribia watu hivi unasikia mtu kitambara, what is that? Kwa hivyo kuna umuhimu ujue omo itanunuliwe nyumbani na sabuni ya kuoga. Huo ni ukweli bwana. Life has to be balanced.
Amen.
Discover who you are. Discover who you are.
Amen.
Sije kukoroga, nimeenda sana taratibu na kukusaidia jinsi unaweza kuandika notes. Kwa hivyo ninapoona watu they are not committed kuja Bible study, they are not committed kuja hata kwa hii seminar, huyu mtu unashangaa nini? Wale mna mabiashara mmepishana, you are allowed. Please, I salute you. Mtu mzima naelewa, mi biashara nishafanya. Na pia hela tunahitaji. Sema amen.
Amen.
Simama kwa miguu miwili au mlundi. Ni milundi hii. Ni miguu na ni milundi hii. Kwa hivyo nikitumia Kiswahili, simama kwa milundi yako. Haleluya. Sasa kesho mkiwa na mwalimu mwingine sitawaambia ni nani.